Tuelekee katika ama sehemu ya kaskazini mashariki mwa Kenya ambako kampeni ya kutembea kutoka kaunti ya Garissa hadi kaunti ya Mandera almaarufu kwa lugha ya King'eng'e the Walk of Hope imeingia siku yake ya 10 hii leo, kwa kuwa ni mpango wa kubadilisha taswira ya kaskazini mashariki ya Kenya. Kwenye safari yao vijana hao wananakili kila tatizo ambalo wanalokabiliana nalo kwenye matembezi hayo. Hamza Yusuf amerejea kutoka Habaswein na kutuarifu changamoto wanazopitia vijana hao kwa kuwa wamejipa makataa ya kutembea kilomita 40 kila siku.
Guu mosi guu pili. Ni majira ya saa 8 mchana kwenye barabara ya Habaswein kuelekea Mandera, wakiwa na lengo la kuhakikisha wamemaliza safari walioanza siku 10 zilizopita. Mbali na kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani, vijana hawa wamevumilia miale kali ya jua inayowafyonza maji mwilini mwao. Fuad Abdulrahman ni kijana mwenye umri wa miaka 17 aliyemaliza kidato cha 4 mwaka jana. Aliamua kujiunga na wenzake kwenye matembezi haya kwa lengo la kuboresha siku za usoni. Anatoka jamii anayodai imetelekezwa na serikali, kwa hivyo huenda matembezi haya yakawa njia ya kuhamasisha mabadiliko.
I understand we are being denied many rights. There is a lot of problems, so I'm working because I want to know the plight of my people.
Panda shuka anazopitia kwa sasa hazipo kwenye fikra zake, mradi atimize ahadi alizotoa.
Walking in a place with no people, sometimes you feel scared. You may think that a lion or a snake may attack you, but just because I'm doing this for my people, I'm getting stronger and I don't mind anything.
And some of us are guys from the town, and you are not used to walk that much, that long distances. But I can say with the spirit of the team and with the good handling of the team leader, we managed to work as a team and meet our targets at the end of the day.
Ifikapo majira ya saa 12:30 ni wakati wa kupata cha kutia kinywa na kufungua Ramadhani. Hapa mmoja wao anajitolea kuwapikia wenzao chai. Hamna chakula kizuri wanachojinusuru nacho, ni tende na biskuti. Tulijumuika nao na kula walicho nacho kabla ya kuendelea na safari. Gari hili la shirika la Msalaba Mwekundu ndilo limeandamana nao kutoa ufadhili panapotokea dharura. Kufikia sasa wamemaliza kilomita 300 na wanatarajia kufika mji wa Wajir mwishoni mwa juma hili. Ni majira ya saa 4 usiku katika barabara hii yenye changamoto si haba. Tishio kubwa wanalokabiliana nalo ni wanyama wa pori kwa kuwa wanatembea usiku na mchana. Wanasema hawatasirima hadi kuhakikisha kwamba wamefika kaunti ya Mandera. Hamza Yusuf, KTN Leo, katika barabara kuu ya Garissa, Mandera.